Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kutaka vizuri na mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Zamaradi Mketema na huyu director wake ambaye anamfanyia kazi pale kwenye Zamaradi TV kuingia kwenye mgogoro mzito sana. Mwamba akidai pesa ya miaka miwili, lakini mwisho wa siku wamekuja kumpeleka polisi, na mwanaume wake Zamaradi Mketema anasema kwamba halipwi pesa yoyote, lakini wanachotaka yeye arudishe laptop kwa sababu kuna laptop ya kazi ambayo anafanyia. Mwisho wa siku huyu kijana baada ya kuona maisha yamekuwa ni magumu ikabidi aipeleke bondi. Baada ya kupeleka bondi, wakina Zamaradi Mketema na mume wake wakajua na afu wakaona taarifa kwamba Mange Kimambi ameshaandika taarifa ambayo inamhusu kijana na Mange Kimambi na mwanadada Zamaradi kwamba kamdhulumu kiasi cha pesa zaidi ya milioni 20, lakini yeye anasema kwamba ni milioni 19 ambayo anamdai. Mange Kimambi akaja akaposti hiyo voice note ya mwanaume, ni ndefu by the way, akilalamika, lakini pia na kuandika maelezo mazito kwelikweli kwenda kwa mashabiki zake waweze kujua nini kinaendelea. Yeye amekuja kusema kwamba hiyo taarifa alikuwa ameandika kwenye app yake na ameamua kuicopy na kupaste kwa kile alichokiandika kwenye app, na akasema kama issue ilikuwa hivi. Huyu jamaa anaitwa Megi, profession yake ni director. Alianza kufanya kazi kwa Zamaradi 2020. For the first year ya kwanza kazi alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. After mwaka mmoja kuisha, Zamaradi Mketema hakukubali kurenew tena mkataba wake, ila wakakubaliana aendelee na kazi na ataendelea kumlipa, ila ndo kama hivi sasa for the last 2 years Zama hajamlipa hata sumuni director wake. Huyu kijana ndio director wa vipindi vikubwa vya Zamaradi. Huyu ndio director wa kipindi cha Single Mamas na kipindi cha Paula na Kajala Behind the Grammy. Imagine director ambaye ndo wanamfanyia kazi kubwa hivyo, Zama hamlipi hata sumuni. Sasa huyu kijana last week baada ya majukumu kumbana sana, akaona aweke bond laptop ya ofisi ili apate hela za kujikimu. We ndo imekuwa balaa kwa Zama na Mewe, wanamdai laptop yao. Imagine mtu anaodai over 20 millions, ila Zama na Mewe ndo wanajiona kama wao ndo wamekosewa. Zama kamblock kijana kila sehemu baada ya kuona kijana anadai pesa sana, pesa zake yani utapeli. Huyu kijana leo kafanya interview na sisi na wafanyakazi wangu wananiambia kuwa mwishoni mwa interview kijana akapigiwa simu na mkuu wa kituo cha polisi Kawe, kaambiwa akaripoti kesho, itakuwa ni baada ya mimi kuweka ile post Insta, then Zama akakimbilia polisi. Imagine kijana wa watu mshahara hajalipwa for 2 years, anafanya kazi bure, ana direct vipindi popular, ila hata senti moja Zama hampi, halafu yeye ndo atakayetiwa ndani. Hapo ndo ujue rushwa ilivyo tatizo Tanzania. Na huyu sio mfanyakazi wa kwanza Zamaradi Mketema aliyeleta malalamiko ya kufanya kazi miezi mingi na halipwi kitu. Zama hakujipanga to na THTV, ana big ideas ila hana pesa nyuma ya kupush those ideas. Matokeo yake anafanyisha watu kazi bure ili yeye ndoto zake ziende. Wakilalamika kama hivi anahonga polisi, vijana wanatiwa ndani. Hebu msikilizeni huyo mume wa Zama, hiyo slide ya mwisho akilalamika hataki hata kusikia issue ya kijana kudai pesa zake, anamtishia tu maisha. Huyo akaja kusema kwamba jamani, yani nimeumia laptop yake kuuziwa, lakini yeye hajamlipa kaka wa watu mshahara for 2 years tena, huku kijana wa watu akiendelea kufanya kazi. Hii ni dhuluma ya kiwango cha lami. Ukimwona Insta sasa anavyojifanyaga mtakatifu tena zaidi ya Maria. Huyu Zama sio mtu mzuri kabisa, nimechukia mno. Mungu atamlipa tu, na siku zote Mungu hapendi dhuluma. Malipo ni hapa hapa duniani, hata aende polisi, ila haki ya mtu haipotei zaidi. Itacheleweshwa tu, lakini mwisho wa siku itapatikana. Wasema nimesikiliza slide ya mwisho, kuna watu mwa hii dunia Mungu wanajikuta wa Mungu. Wasema kwamba hapo hujasikia kitu, mbona hivyo voice note ni ndefu, ukamtishia mpaka kumtishia tena. Wasa mimi naonaga watu maarufu wana hela, kumbe kuna muda wanakosaga hata 200,000. Wasa kwamba mbona Zama anaonekana ana busara sana, kwa nini anafanya hivyo? Zama huwa ana ideas nzuri sana, sema nini kuimplement sasa, pesa hakuna. Huyu ni version nyingine ya Faiza Ali. Wasi kwamba huna haja ya kumchafua huyu dada, hayo ni mapungufu madogo madogo, no one is perfect. Hata wewe The same hata wewe tu sema unajizima data. Tuna mema mengi aliyoyafanya huyu dada Zamaradi kuliko hata mabaya, kwa hiyo ni bora kakaa tu kimya. Na ukute jina lake ni Zumaridi ila anabadili tu na kujiita Zamaradi. Wasikwamba uzembe wewe unafanyeje kazi bila malipo miaka miwili? Wasa kama jamani da, kwa hiyo kuweka bango barabarani kote kumwekea mmewe caption nzito, kumbe hata ofisini halipi pesa wafanyakazi wake. Hakika kijana anadai haki yake, lakini pia kibiashara kuna time mambo yanakuwaga tight. Haki unakuta unatamani ulipe deni ila unashindwa. Wafanyabiashara wenzangu mtakubaliana na mimi, na unakuwa huna nia ya kutolipa. Unakuta unadai mahala hela nyingi na pengine nyingi, huku biashara inataka hela ya uendeshaji. Wapendwa, vitu kama hivi sio vya kushadadia ili kuombeana, ni kuombeana tu lisimkute. Mungu amtetee Zama, kama ni pesa apate alipe, maisha mengine yaendelee. Zama alimkazia tu, sio kwamba hakuwa na hela. Yaani wenye hela hawajali watu, na Zama ni bahili, ndio maana TV inakufa na kufufuka. Ogopeni sana watu wanaopenda kujiona watakatifu, huwa ni watu wabaya mno. Miaka miwili unafanya kazi bila kulipwa, alikuwa anaishije kwa mfano, tena bila mkataba? Hapa sasa mwenye makosa ni nani? Wasikwamba dada Zamaradi, naomba umlipe huyu kijana hela zake. Yaani sisi watoto wa kimaskini huwa hatuna wa kupigania. Mtu ana haki zake lakini anatapeliwa na kunyanyaswa. Hawa kutwa kutoa maspeech marefu kama mnara wa Babeli, kumbe roho yao ya kukunja kiasi hiki. Milioni 20 zaidi ya miaka miwili humpi, anaishije mwenzako? Anakomba 200,000 lakini pia hata apewi. Zamaradi wewe ni mama, ebu jaribu kuwa wewe ndio huyo kijana alafu dhulumiwe. Umewahi kujiuliza kodi na and other things anatoa wapi? Please da Zamaradi, naomba umsaidie huyo kijana pesa yake, na sio kukimbilia polisi kama vile unaona ndio sehemu ya kwenda kumkomoa dada. Dada jitahidi uwe mwema basi umlipe pesa yake. Kwa hiyo watu wanambembeleza kwelikweli, wanambembeleza aweze kulipa hiyo pesa. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.